إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. عباد الله، أحبابي في الله، بعد ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwa kutupa uhai tukawa ni wenye kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na baada ya kuingiliwa Ramadhan, la shaka mwezi huu umeelekea kuondoka, umeelekea kuaga na kufika kwenye masiku ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya bidii zaidi kuliko masiku mengine ya Ramadhan. Na Mtume alayhi salatu wassalam unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan alikuwa akiwalingania na kuwapongeza masahaba zake juu ya kuingia Ramadhan na kuwapa bishara mbalimbali, akiwaambia ya kwamba hakika mumeingiliwa na mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba ndani yake kuna usiku ambao usiku ule ni usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Ibadallah, usiku huu Mtume sallallahu alayhi wasallam akatubainishia ndani ya hadithi zake ya kwamba unapatikana kwenye masiku ya mwisho ya Ramadhani au kumi la mwisho la Ramadhani. Ahbabi fillah, yametuwadia masiku haya. Ni yapi mambo ambayo kwamba yaliyofanya al-asru al-awakhir min Ramadhan yakawa ni masiku matukufu kuliko masiku mengineyo ndani ya Ramadhani? Miongoni mwa mambo ambayo yaliyofanya masiku haya ya kwamba ni matukufu ni kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kana yajtahidu bil amali fiha akthara min ghairiha, alikuwa alayhi salatu wassalam akijitahidi, akiongeza bidii zaidi kwenye ibada kwenye masiku haya ambayo kwamba yanatukabili zaidi na masiku mengineyo. Na kujitahidi kwake alayhi salatu wassalam, alikuwa anajitahidi kwa ibada mbalimbali, ikiwemo ibada ya qiyamul layl, ikiwemo ibada ya kukithiri kusoma Qur'an, ikiwemo ibada ya kuleta dhikri na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ilipokewa hadithi inda Muslim kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yajtahidu fil ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairi. Aisha atwambia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akituelezea hali aliyokuwa nayo yanapoingia kumi la mwisho au masiku ya mwisho ya Ramadhan, alikuwa akifanya bidii zaidi juu ya ibada, juu ya mambo mbalimbali ya kheri ndani ya masiku haya, ma la yajtahidu fi ghairi, Juhudi ambazo alikuwa haongezi au hazitumii juhudi kama zile kwenye masiku mengine. Naam, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa inapoingia Ramadhani akichanganya ibada mbalimbali, min qiyamin, kutokamana na kusimama na kulala, ibada mbalimbali akizifanya ndani ya masiku ya Ramadhani. Lakini inapoingia Ramadhani kumi la mwisho, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akiongeza bidii ma la yajtahidu fi ghairihi. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo yaliyofanya masiku haya yakatuonesha ya kwamba ni masiku matukufu, ni masiku yenye manzila, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yuqidhu ahla, alikuwa akiwaamsha ahli zake, akiwaamsha wake zake juu ya kutekeleza ibada za qiyamul layli na ibada ya dhikri na ibada nyinginezo, kama ilivyokuja hadithi inda Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kutoka ambayo hadithi hii mukharrajun fi sahihain, sahihi al-Bukhari wa Muslim, kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-'asr shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Aisha twambia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akituelezea hali gani aliyokuwa nayo linapoingia au yanapoingia masiku ya mwisho wa Ramadhani, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam linapoingia kumi la mwisho la Ramadhani, shadda mizarahu, alikuwa akijiweka mbali na ahli zake. Ndiyo maana ya shadda al-mizar, kinaya ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama akijiweka mbali na wake zake. Shadda al-mizar maana yake kwenye lugha akifunga, akijifunga kibwebwe kama tunavyosema, au akifunga kikoi, lakini maana yake ni kinaya ya kwamba alikuwa akijiweka mbali na ahli zake linapoingia kumi la mwisho. Shadda mizarahu wa ahya lailahu wa aiqadha ahla, akiwa akisimama kwenye kisimamo cha usiku akifanya ibada mbalimbali. Simaanishi ya kwamba unaposimama qiyamul layl iwe ni ibada yako ni ya kuswali mpaka alfajiri, la, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yathbutu anhu sallallahu alayhi wasallam hadithan, inaonesha alikuwa usiku mzima akisimama, bal akichanganya ibada ya qiyam, ibada ya qiraati alquran, adhkar, istighfar kwenye usiku wa manane au kwenye usiku wa masiku ya mwisho ya Ramadhani. Kadhalika wa aiqadha ahla, alikuwa hamki peke yake, bal akiamsha na wake zake, akiamsha ahali zake kwenye masiku kama yale. Na hili laonesha umuhimu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alijua fadhila na manzila ya wale ambao kwamba wenye kufanya bidii na kufanya ibada mbalimbali na kusimama kwenye misimamo wa usiku. Hakuwa ni mwenye kusimama peke yake, bal akiwaamsha na ahli zake. Na hivi ndivyo inavyotakiwa Muislamu yoyote. Unapobahatika wewe kuingiliwa na kumi la mwisho, jitahidi kufanya ibada, usishughulishe na mambo ya lagha na mambo ya lahu, ukawa ni mwenye kukesha kwa mambo yasiyokuwa na maana, kisha alfajiri inapoingia wewe bado unakuwa umelala, au bado alfajiri inaingia wewe ndio wewe unaenda kulala hata salatu alfajiri inakupita. La wallah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akihuisha usiku na akiwaamsha wake zake ili wafanye ibada pamoja naye sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika kuna hadithi ilipokewa na Imamu Ahmad fi al-Musnad kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume alayhi afdalus salat wa atamu at-taslim yakhlitu al-20 bi salatin wa nawmin, akichanganya zile siku 20 za kwanza, kumi la mwanzo na la pili, akichanganya masiku 20 ya nyuma au ya mwanzo wa Ramadhan, bi salatin wa naumin, akisali na kulala na kupumzika. Fa idha kana al-asru, linapoingia kumi la mwisho, shammara wa shadda al-mizara, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam shammar, akijishamirisha na kuamka na kufanya bidii na kujikaza, kujifunga kibwebwe na kujiweka mbali na ahali zake, akiwa ni mwenye kufanya ibada kwenye kumi la mwisho. Ahbabi fillah, hii ni fursa la ta'diluha furas, haiwezi kulinganishwa na fursa nyingineyo. Na huenda ahbabi fillah, ikawa Ramadhani yako hii na masiku haya ndiyo masiku yako ya mwisho. Kwa hivyo usiyajalie ni masiku ya laha, usiyajalie ni masiku ya kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ambaye kwamba Ya dha alladhi asaita Allah fi Rajab, ewe ule fi Sha'ban fi Rajab, ewe ule muasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Rajab, hatta asa rabbahu shahra Sha'bana, mpaka akawa ni mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi wa Sha'ban. Laqad adallaka Allahu shahra siyami au shahra Ramadan fala tusayyiruhu ba'dahuma shahra isyan. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuletea na kukujalia wewe na kukuletea mwezi ambao kwamba ni wa Ramadhani, fala tusayyiruhu ba'dahuma shahra isyan, usiujalie mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali simama kwenye kisimamo cha usiku na ufunge vizuri somo yako, uikinge somo yako na mambo yenye kuiharibu na mambo yenye kupunguza ajiri, na uhuishe usiku wake kwa kusoma Qur'an biqiyamil layli wasabbih fihi mujtahidan watlu al-Qur'ana fa innahu shahru tasbihin wa Qur'ani. Isome Qur'ani kwenye mwezi wa Ramadhan, na ala al-khususiyya fi qiyamil layli, kithirisha kusoma Qur'an, kithirisha adhkar, kithirisha adhiya, kithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibidishe mambo ya kheri ambayo ulikuwa ukiyafanya kwenye Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ambazo kwamba zilizopita. Ikiwa wewe ulikuwa ni mwenye kutoa sadaka kwa wingi, basi ongeza bidii zaidi. Ikiwa wewe ulikuwa unasoma Qur'ani Ramadhani, basi ongeza juhudi zaidi ndani ya masiku haya. Ikiwa wewe ulikuwa ukisali qiyamul layli, ukifanya uvivu, mara umesali, mara hujasali, mara umeswali tatu, mara umeacha, ongeza bidii, kwa sababu mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa linapoingia kumi la mwisho akifanya bidii na akiongeza juhudi juu ya ibada zake. Ahbabi fillah, wa min khasaisiha, miongoni mwa mambo ambayo yaliyofanya masiku haya tuliyoyakabili yakawa ni masiku matukufu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakaa i'tikaf kwenye kumi la mwisho la Ramadhan. Ilikuja hadithi na hadithi mbalimbali kutoka Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam i'takafa al-ashr al-awwal min Ramadhan, alikaa i'tikaf kwenye kumi la kwanza la Ramadhan. Thumma i'takafa al-ashr al-awsat, kisha akakaa i'tikaf kwenye kumi la pili la Ramadhan. Thumma qala, kisha akasema, inni la a'takifu al-ashr al-awwal faaltamisu hadhihi al-layla, mimi nilikuwa nikikaa i'tikaf kumi la kwanza nikiutafuta usiku huu, thumma a'takifu al-ashr al-awsat, vile vile nikaendelea na kumi la pili au la katikati nikiwa natafuta usiku wa Lailatul Qadri. Thumma utitu faqila li, kisha nikajiwa, man alladhi jaa bihi, man alladhi ata ilayhi, huwa Jibril muallimuhu alayhi salat wassalam. Jibril alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kumwambia innaha fil asr al-awakhir, hakika usiku huu wa Lailatul Qadri unapatikana kwenye kumi la mwisho. Faman ahabba minkum an ya'takifa falyatakif, yule ambaye kwamba anayetaka kukaa i'tikaf basi akae i'tikafu kwenye kumi la mwisho. Nini maana i'tikaf? Ahbabi fillah, i'tikaf ni ibada ya mtu kujiweka mbali na mambo ya kilimwengu, ukajilazimisha ndani ya msikiti juu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ni mwenye kukaa msikitini, kazi yako ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kusema Qur'ani na kufanya ibada mbalimbali mpaka litakapomalizika lile kumi la mwisho la Ramadhani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika sunna yake min hadihi alayhi salatu wassalamu fi Ramadhan, akikaa i'tikaf akiutarajia usiku ambao kwamba ni maarufu, usiku mtukufu, na ni usiku wa Lailatul Qadri. Ahbabi fillah, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaliyotukuza mwezi huu au masiku haya ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatilia umuhimu jambo hili la i'tikaf, akiacha shughuli zake za kilimwengu, akiacha mambo yake, akiacha wake zake, akiacha jamaa zake, akikaa msikitini, yatafarrag lillahi bil ibada, akikaa faragha juu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, vile vile kuna hadithi ambayo alipokea Aisha radhiyallahu ta'ala anha akisema, kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam I'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan, akikaa i'tikaf kumi la mwisho la Ramadhan, hatta tawaffahu Allah azza wa jalla, mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomchukua na kuchukua kiumbe chake. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'di, kisha wake za mtume wakakaa i'tikaf baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Usije ukaona ya kwamba labda ibada ya i'tikaf ni ibada ya khasa ya mtume sallallahu alayhi wasallam, la wallah, bali walikaa masahaba, walikaa wake za mtume baada ya kufa mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, masiku haya ambayo kwamba yanatukabili, Allah atufikishe, ni masiku yaliyojaa khairi, ni masiku yaliyojaa neema, ni masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza kwa kuweka usiku ambao kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Ibada atakaozifanya mja kwenye usiku kama ule, basi atakuwa ni ibada zake ni kana kwamba au ibada zile ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Ibadallah, wa min khasaisiha, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaliyotukuza masiku haya ambayo kwamba yanatukabili, wujudu fiha Lailatul Qadri, ni kupatikana usiku ambao kwamba ni usiku wa cheo, ni usiku mtukufu. Lailatul Qadri ni usiku ambao kwamba maana yake ni usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza, ni usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kugawa zile aqdar na ajal zawaja alizozikadiria ya mwaka mzima akiwapatia wale malaika. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika tuliteremsha Qur'ani kwenye usiku wa Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'an min lawhil mahfuz ila as-sama'i dunya fi tilka al-laila jumlatan wahida, akaiteremsha Qur'ani jumla mara moja kutoka lawhil mahfudhi hadi mbingu ya dunia. Kisha baada dhalik ikawa Qur'an ni yenye kuteremshwa mufassalan aya baada aya wa suratan baada sura, na sura baada ya sura nyingine, hasba alwaqa'i wal ahdath. Kwa hivyo kwamba Ramadhani iliteremshwa kwenye usiku wa Lailatul Qadri, la shaka ni usiku ambao kwamba ni mtukufu, na Lailatul Qadri haipatikani masiku mengine. Lailatul Qadri iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Na maulama salafuna salih min as-sahabati wat-tabi'in wametuelezea kwamba usiku ule ulioteremsha Qur'an ni usiku ambao kwamba ni wa Lailatul Qadri, kinyume cha wale watu wanaosema ya kama Lailatul min nisfi Sha'ban ni aqawil wa khurafat wa khuzabalat ma anzala Allah biha min sultan, ni mambo ambayo kwamba hayana hujja wala burhan. Lam yaqulu ahad min as-salaf as-salih alladhina fahimu al-Qur'ana min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mtu hata mmoja miongoni na masahaba wale walioisia Qur'an kwa Mtume alayhi salatu wassalam akaitafsiri ya kwamba Qur'an iliteremshwa kwenye nisfu Shaaban. Ahbabi fillah, kwa hivyo kuteremsha Qur'ani kwenye usiku wa Lailatul Qadr, la shaka ya kwamba hii ni manzila na ni utukufu na ni ubora na kuonesha kwamba ni usiku ambao kwamba Muislamu atakiwa afanye bidii. Waonaje lau wewe utakuwa hai Lailatul Qadri ikawa imepita siku yake ikawa imefika, wewe mja ukawa katika mambo ya lahun wa lahun, mambo yasiyokuwa na maana, mambo yasiyokuwa na faida. Siku ambayo kwamba Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposikia Mtume akimtajia Lailatul Qadri akamuuliza, waonaje usiku kama ule, lau nitakuwa ni mwenye kufika kwenye usiku wa Lailatul Qadri, madha aqul, niseme nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, soma maneno haya, sema maneno haya, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, hakika wewe ndiye mwenye kusamehe na unapenda kuwasamehe waja zako, unapenda kuwasamehe watumwa wako, fa'fu anni, basi uwe ni mwenye kunisamehe. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum.
Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وخلانه. ايها المؤمنون، اوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. عباد الله, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaliyofadhilisha usiku wa Lailatul Qadri ni usiku ambao kwamba annaha khairun min alf shahr, ni usiku wa Lailatul Qadri ni usiku ambao kwamba ibada na amal atakazozifanya mja si usiku kama ule ni bora kuliko ibada za miezi 1000, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Usiku mmoja ibada yake utakayoifanya, amali zako za khairi utakazozifanya ni bora kuliko ukawa wewe ni mwenye kufanya ibada za miezi 1000 ambayo kwamba miezi ile hakuna ndani yake usiku wa Lailatul Qadr. Lau wewe tujalie miezi 1000 ukawa uko hai na miezi ile hakuna Lailatul Qadr ndani yake, ukafanya ibada, basi yule atakayefanya ibada kwenye usiku wa Lailatul Qadr peke yake, ibada zako zinakuzidi. Si kwamba zinalinganishwa, si kwamba ziko sawa, la, bal Allah anasema khairun min alf shahr, ni bora kuliko ibada na amal ya muda atakayofanya ambayo kwamba ni ibada ya miezi 1000. Ahbabi fillah, mimma faddala tilkum al-laila, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaliyofadhilisha usiku kama ule, nuzulul malaikatu fiha, ni kushuka malaika, malaika ambao kwamba ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika ambao kwamba hawashuki ila kwa jambo la khairi, hawashuki ila huleta baraka kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika ambao kwamba ni ibadul mukramun, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, waja watukufu wala hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika hawa ambao kwamba hufanya yale wenye kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa wanashuka kwa mujibu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atuambia tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, wanashuka malaika, malaika wale wakiandamana na mmoja ya malaika ambao kwamba ni wakubwa, Jibril alayhi salam, ambaye tunajua ya kwamba Jibril alikuwa ni malaika mwenye kuwakilisha wahi kwa anbiya, akiwateremkia mitume kama alivyomteremkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim min al-anbiya. Malaika kama hawa, ahbabi fillah, wanashuka kwenye usiku kama ule. Ibadallah, yatakiwa mja ajitahidi kwenye usiku wa Lailatul Qadri, ajitahidi kufanya ibada kwenye masiku ya mwisho ile huenda akawafikiwa na kuupata usiku wa Lailatul Qadri. Kadhalik, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaliyofadhilisha tilkumul laila annaha salamun, ni usiku wa amani, ni usiku mtulivu. Kwa sababu gani? Likathrati salamati fiha min al-iqab, kwa sababu ya kukithirisha kule kusalimika adhab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bima yaqumu al-abdu min ta'ati Allah, kwa yale matendo mema anayoyafanya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakithiri, wale wenye akili, wale wenye busara, wale wenye kujua faida, wale wenye kujua ya kwamba hapa ulimwenguni wanapita, wanafanya bidii juu ya kusimamisha usiku kama ule, wapate ujira kama ule, wapate dua ziwe dua zao zenye kukubaliwa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaujalia usiku ule ni usiku wa amani, ameujalia usiku ule ni usiku wa baraka, ameujalia usiku ule ni usiku wa neema, kwa sababu waja wa Mwenyezi Mungu wanashughulika na kufanya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na mambo yanayostahiki adhabu ya Allah. Salamun hiya hatta matla'i alfajri, amani usiku mzima mpaka alfajiri itakapopambazuka. Ibadallah, miongoni mwa mambo yaliyotukuza usiku wa Lailatul Qadri anna Allah anzala fi fadliha suratun kamila, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia usiku kama ule akateremshia sura nzima ambayo kwamba tunaisoma na tunapata ujira wake, ambayo kwamba ni Suratul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wama adraka ma Lailatul Qadri, ma adraka Ma a'lamak, kitu gani ambacho kwamba kilichokujuza na kikakwambia usiku kama huu? Hii pia ni katika fadhail ya kuonesha usiku na utukufu wa Lailatul Qadri, ya kwamba at-tafkhim ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ile istifham aliyokuja nayo, ewa ma adraka ma Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Ibadallah, usiku wa Lailatul Qadri Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tulivyosema ametuambia ya kwamba usiku kama huu unapatikana kama alivyokuwa akiutafuta kwenye masiku ya kwanza, kumi la kwanza na makumi ya pili au katikati, na alipokuja Jibril akamwambia ya kwamba usiku huu unapatikana kwenye kumi la mwisho la Ramadhan. Ndo akatuambia Mtume alayhi salatu wassalam, yule ambaye kwamba anayetaka kukaa i'tikafu ili huenda akabahatika kuwa kwenye ibada kwenye usiku kama ule, basi akae kwenye kumi la mwisho. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia kwenye hadithi, utafuteni taharrau lailatul qadri, tafuteni usiku wa lailatul qadri fil asri al awakhir min Ramadan, kwenye kumi la mwisho la Ramadhan, wa fil awtar, na mutafute kwenye masiku ya witri 21, 23, 25, 27. Haya ndiyo masiku ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia kwamba tutafute usiku wa Lailatul Qadri kwenye masiku haya. Lakini vile vile kuna baadhi za riwaya zinaonesha ya kwamba Lailatul Qadri ni kwenye mwezi 27. Ndio utawakuta baadhi ya watu masiku ya mwisho au kumi la mwisho wanaendelea na upuzi wao, wanaendelea na kutofanya bidii kusimama na kufanya ibada kwenye masiku yale ya mwisho, wakiotea usiku wa 27. Lakini mja mwerevu, mja mwenye akili huwa anajitahidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuficha usiku wa Lailatul Qadri, na huenda usiku kama ule ukawa ni wenye kubadilika mara kwa mara, mara huenda ikawa ni mwezi 21 au 23 au 25. Kwa hivyo mwerevu yule ambaye kwamba anayetaka kupata ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwamba anatarajia kupata usiku kama ule, huenda akawa yeye ni mwenye kusamehewa, ajitahidi kwenye kumi la mwisho lote kwa ujumla, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia ni katika wale watu ambao kwamba wenye kupata usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao kwamba ukiomba dua hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kusamehe. Usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaacha huru waja wake na moto wa Jahannam. Usiku ambao kwamba malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanashuka na kushuhudia waja wa Mwenyezi Mungu wakiwa kwenye ibada. Usipatikane wewe umelala, usipatikane wewe katika mambo ambayo kwamba ya lagha. Wengine ukawa ukiangalia masinema, wakiangalia mafilamu, wakitazama mipira na mambo mengineyo, wakishughulishwa na mambo ya kilimwengu, wakaacha mambo ambayo kwamba yatakao siku ya kiyama. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Ahbabi fillah, atuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadithi hii iliyopokewa na Imam al-Bukhari wa Muslim. Man qama laylatal qadri, atakayesimama kwenye usiku wa Lailatul Qadri imanan, ay imanan billah, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba aliyowaandalia na kuwekea waumini, wahtisaban, ay akitarajia ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yahtasibu al-ajra inda Allah wa yahtasibu qiyama, atarajia kisimamo chake malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakusimama riaan wa sum'a, hakusimama kwa sababu anataka kuonekana, hakusimama kwa sababu anataka kusikika, hakusimama kwa sababu ya mambo fulani fulani anasimama na mimi nitasimama. La wallah, bal anasimama akitarajia malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa madhambi ambayo kwamba yaliyotangulia. Je, hatutaki kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tukirejea nyuma ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha 10 ayat ndani ya surati An-Nur ambazo zikionesha baraa ya Aisha radhiallahu ta'ala anha juu ya jambo ambalo alilosingiziwa, juu ya uchafu aliyopakaziwa na makhanazir arrawafidha wa ghairihim. Basi Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akawa yeye akimsaidia na kumlisha mmoja ya watu au mmoja wa masahaba ambaye kwamba ajulikana ni Mistah. Basi ilipoteremka aya Ya kuzungumzia au yalivyokuwa maneno yameenea ya kwamba watu wanamsingizia ya kwamba Aisha amefanya kosa au amefanya uchafu, akiwemo Mistah waliopokea maneno kama yale. Basi Abu Bakri akasema, wallah, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala sitomtazama wala sitomlisha Mistah tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema nini? Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulul qurba, wala wasiape wale watu ambao kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha akawapa mali akawapa uwezo, wakaapa kuwasaidia wale wasiokuwa na uwezo. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu akasema nini? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, hamutaki Mwenyezi Mungu awasamehe? Abu Bakar akasema nini? Bala wallah, bala wallah, tunataka maghfira yako ya Allah, tunataka msamaha wako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mtume atuambia man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaba, yule atakayesimama kwenye usiku mmoja akasimama kwenye ibada mbalimbali, wewe ukasali, wewe ukawasoma Qur'an, waleta adhkar, waleta istighfar, tasbih, ziyaratul marid, ukawa katika ibada kwa mambo mbalimbali, imanan billah wahtisaban, na ukitarajia yale malipo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea waja wake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ofa hiyo ni special offer waja wa Allah. Mwenyezi Mungu anamsamehe yule mja wake madhambi yake yaliyotangulia. Ibadallah, hatutaki maghfira ya Allah. Sote tunafanya maasi, sote tunafanya madhambi. Man minna la yudhnib? Bal qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, laula annakum tudhnibun ladhahaba Allahu bikum wa la ata biqaumin yudhnibun fayastaghfirun wa yaghfiru Allahu lahum. Law ingelikuwa nyinyi si kwa kuwa mfanya madhambi, Mwenyezi Mungu aliongeliondosha kwenye ardhi yake akawaleta watu ambao kwamba wanafanya maasi, wanafanya madhambi, lakini wanaleta istighfar. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah, la ahad ghaira Allah. Hakuna anayesamehe madhambi ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amejalia kwamba miongoni mwa umbile la binadamu la waja wake ni kufanya makosa, na akaweka milango ya wazi, milango ya maghfira, ya kwamba yule atakayekuja na kuomba msamaha basi atakuwa ni mwenye kusamehewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka ofa kama ile ya kwamba yule atakayesimama kwenye usiku wa Lailatul Qadr imanan billah wa ihtisaban lima inda Allah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe dhambi zake. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye bidii, tufanye bidii. Tulipoteza al-ayyamu qad madat fi lahun wa laghibun, masiku yamepita tukiendelea na mambo ya lahun na lahun yasiyokuwa na faida. Adrik ma fata min a'mali, fanya haraka, fanya upesi, udiriki yale matendo mema ambayo kwamba huenda umeyakosa ukuyafanya kwenye masiku yanayokuja. Na huenda kama tulivyosema ikawa Ramadhani hii na masiku haya ndiyo masiku yako ya mwisho. Kwa hivyo leta tauba kwa wingi, leta istighfar, na usiwasahau pia kuombea maghfira Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kwenye hadithi, man istaghfara lilmuslimina walmuslimat, mwenye kuombea maghfira Waislamu wenzake na waumini wenzake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia ajiri ya kila Muislamu. Leo lau utakuwa wewe umewaombea maghfira Waislamu mzima, ni ujira wangapi ambao kwamba wewe umepata? Usiwewe ukajishikilia wewe ukajikumbuka wewe ukawasahau Waislamu wenzako, ukawasahau ndugu zako. Kithirisha dua kuombea waumini, kuombea Waislamu walio kwenye matatizo, walio kwenye shida, walio kwenye balaa, wale waliopotea pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aongoze. Ahbabi fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tumsalie na tumsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayaqulu jalla jalaluhu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.